Au nyumbani kwako choo hamna? Mumeo na huyo wifi yako wao walikuwa hawajajua hicho kitu kwamba kitendo hicho kilikuwa kinafanyika ndani ya nyumba yao, kwa sababu kinyesi kinakuwa kimejaa kwenye ndoo, alafu harufu ile ndani tu kwenyewe inatakiwa itakuwa imetoka na watakuwa wamejua tatizo ili wamfanye usafi, kwamba hawajai kuhisi kitu chochote kwamba kuna uchafu ndani ya nyumba. Kwa hiyo wewe ukawa vikijaa unafanyia nini?
Ndoo zangu.
Muondoke hapa. Ndoo zako, kwamba uwaruhusu wao wazishike ndoo zako.
Nawaruhusu.
Sasa ulivyokuwa unaweka uchafu mle, wao walikuwa hawajajua kwamba humu mna uchafu au ndoo tuchukue tukachotee maji. Kwa nini maji ndoo hizi za chini hatujai kutumia maji yake yanaharibika?
Hawajawahi.
Hawajai kuchukua. Umeanza lini toka umeanza kuweka uchafu kwenye ndoo? Labda toka upo nyumbani au toka ulivyoolewa tu ndo umeanza hiyo kazi?
Wakati nilipoolewa.
Ndo umeanza kufanya hivyo. Unahisi tatizo linaweza kuwa ni nini?
Mimi nililazwa. Nilivyolazwa kale kandoo kale ka kijani kale. Waliniletea maji hospitalini ya kuoga. Walivyoniletea ka kuoga kalikuwa sio ka kwetu, waliazima kwa shangazi yangu. Sasa shangazi akasema niletee kandoo yako vile umerudi umetoka. Nikachukue kandoo nimpelekee, kufunua tunakuta maji.
Afu ndo ambacho uliogea wewe hospitali.
Akati bado hajawekea kinyesi.
Wakati wewe unarudi nyumbani ukusikia harufu yote kwamba ndani kuna mabadiliko?
Mimi si hatujaingia wala kukanyaga humo ndani.
Manake ndani mwake ni wapi?
Kwenye singo hiyo hapo.
Anakaa mle ndani. Kakako ulivyomwelekeza akasemeje?
Sikumwelekeza, alivyorudi nikamwambia akala, akapumzika, ndio nikaanza kumwambia.
Wewe unahisi kwamba labda tatizo anaweza kawa nini? Labda pengine amemwambia kwamba ana tatizo gani mpaka amenani hivyo.
Hajatuambia.
Kaka yeye alikuwa anavyoingia ndani hawajaisikia harufu kwamba
Anaondoka saa 11. Yaani kandoo alikaweka chini, afu akafatisha kandoo juu, tena akafatisha kandoo akaweka dishi juu.
Manake anavyotaka kufanya haja zake anashusha.
Mchana wakati pene kaka hayupo.
Okay. Hajaeleza kwamba ana tatizo lolote.
Anaamka asubuhi, anaenda video, anarudi jioni saa 1, saa 2. Wala hatusemesha, akitoka penye malazo hajai kuja hospitalini, hata naumwa hajai kuja humu ndani.
Mbele Enoki Mwakasala. Pili, maana hili tukio mimi mwenyewe kwa nilikuwa naelewa kwamba kuna mama aliyekuja kuniita. Mimi nilikuwa nimekaa kwa mama mmoja hapa anaitwa Maoli, ndo ananielekeza, naambia bwana, kuna tatizo limejitokea, kuna waandishi habari wao wapo, kuna mama mmoja jirani yetu huko tunasikia kwamba ametita kwenye ndoo, ametita ndoo moja ndogo imejaa na nyingine ndo ameanza kuijaza. Sasa ndo baada ya hapo tukawa tunakuja ili tuje tuangalie, ndo anatuelekeza kwamba mtu mwenyewe ndo huyo. Lakini sasa ni
Hili tukio umelipokeaje labda?
yaani mimi labda tu kwa wazo langu kwamba hili tukio labda tu kuna unajua sasa sisi binadamu bwana, labda kuna ushirikina wote, huwezi ukafanya mambo kama yale, labda kuna kitu ni kama kitu cha ushirikina, hauwezi ukajaza kitu kama una akili timamu. Yule ana akili timamu, zipo zote, sio kwamba labda ni kichaa, hata kama unavyomwangalia.
Kwa majina anaitwa Elimu Twakana Kamendo, ni mtendaji mtaa Majengo C. Niliendelea kumhoji, niliona sina sababu ya kuendelea kumhoji sana huyu Debora Simfukwe kwa sababu kila ninalotaka kumhoji alikuwa hataki kunipa ushirikiano. Nafikiri kwa ufupi ndio hilo la maamuzi tu yaliyopo sasa hivi. Nataka nimchukue ili tuende naye polisi kwa usalama zaidi. Pia kumhoji mume wake anayeitwa Godfrey Yusuf Ngonde, alisema ilikuwa mida ya saa 2 ya usiku alipokuwa anarudi nyumbani alimkuta mdogo wake nje. Yule mdogo wake akamshika mkono akamwambia, kaka, naomba humo ndani usiingie. Kaka yake akamuuliza kuna nini? Akaanza kumwambia kwamba Nilikuwa natafuta mkaa, baada ya kuona humo nyumbani mwetu tumeishiwa mkaa, nikasema ngoja nitafute mkaa humu mwako humu. Katika kupekua pekua, nilipofungua ndoo moja nikakuta ile ndoo ina uchafu. Basi Godfrey aliingia pale ndani na kuichukua ile ndoo kutoka nayo nje. Alipomwita mke wake kwamba amuulize pale nje ili hii hali imejitokeza vipi, mke wake hakutaka kutoa ushirikiano. Alipojaribu kutaka kutumia nguvu, baba yake anayeitwa Bwana Yusufu Mgonde alimwambia kijana wake kwamba usifanye lolote, tusubiri mpaka asubuhi kutakapokucha. Sasa kulipokucha ndiye alipochukua hatua za kwenda kwa balozi. Balozi naye akakusanya wajumbe wake. Balozi baada ya kufika pale, alipoona hili tukio linakuwa ni kama gumu, ndiye alipochukua hatua ya kunipigia simu na mimi kwenda eneo la tukio.